Nataka nimjue Yesu na nizidi kufahamu, nijue pendo lake tu, wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi, nifahamu ye, nijue upendo wake, wokovu wake kamili. Nataka nikae naye, nataka nikae. Tusimame, tusimame. Kwa mazungumzo matamu nizidi kuwaonyeshwa wengine wokovu wa zaidi, zaidi, zaidi nifahamu Yesu.
Upande wa sauti imekaa fresh. Maana nilikuwa nataka nijue kule. Kule kama kule ikizingua nijue.
Wokovu wake kamili.
Hii nani imekaa fresh.
Baba wa mbinguni, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, sema nasi tena leo kwa namna mpya zaidi na kwa namna bora zaidi ya jana, katika jina la Kristo Yesu, amen.
Nani hiyo?
Uwezo mkubwa Mungu alioweka ndani yako. Uwezo mkubwa wa Mungu alioweka ndani yako. Uwezo mkubwa wa Mungu alioweka ndani yako. Mwanzo sura ya kwanza na mstari ule wa 28. Neno la Mungu linasema, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, neno la Mungu linasema, Mungu akawabarikia, akawaambia. Kwanza tuanze 27. Biblia inasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu ametuumba kwa mfano wake. Sasa mmoja akaniuliza, mchungaji, hivi Mungu ni mwanamke, ni mwanaume? Mungu ni mrefu ama ni mfupi? Mungu ni mzungu ama ni Mwafrika? Sikiliza rafiki swahiba, shosti, twende pamoja. Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Haleluya. Na tunaposema tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, ni uwezo wa kutambua na uwezo wa kufahamu na uwezo wa kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema mtu, tuna maana ya mwanamume na mwanamke. Mungu aliwaumba, na Mungu alipowaumba akawaambia mkatawale. Wewe ni mtawala. Swali ni hili, unatawala nini? Mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Mungu ameweka ndani yetu uwezo, Ameweka ndani yetu potential, ameweka ndani yako namna, ameweka ndani yako nafasi, ameweka nguvu. Iko nguvu ndani yako. Bahati mbaya sana, ile nguvu ambayo Mungu ameinvest ndani yetu tunaipuuza. So many times we belittle ourselves. We ignore ourselves. Na kama kuna mtu ambaye ni mkosoaji wake binafsi ni wewe mwenyewe. Kama kuna mtu ambaye anajikwamisha ni wewe mwenyewe. Ila Mungu hajakukwamisha, wewe mwenyewe ndio unajikwamisha. Adui wa mtu ni mtu mwenyewe, wala sio jirani, wala sio swaiba, wala sio marafiki. Acha kusingizia marafiki, acha kusingizia majirani, acha kusema umelogwa na shangazi, umelogwa na bibi, umelogwa na mjomba, umelogwa. Utatembea sana, utatisingizia sana. Mchawi wa mambo yako ni wewe mwenyewe. Wewe shangazi yako ambaye hakusoma hata kufika darasa la 7 anakuzuiaje kufika university? Hata mlango wa university haujui, hata mlango wa college haujui. Wewe unamsingizia bibi wa watu ambaye hata Kiingereza hajui. Ukimwambia aseme entrepreneurship anakuambia atajikata ulimi. Alafu unamsingizia. Mchawi wa mambo yako ni wewe mwenyewe. Kwa sababu kila mmoja Mungu amempa mamlaka. Bwana anasema wakatawale. Yani wewe ni mtawala, wewe ni mfalme. Mungu amekupatia sehemu yake, amekupatia sehemu ya utawala wake kwako. Ninazungumza na mtu jioni ya leo hapa. Wapenzi wa Bwana, Bwana asifiwe. Ndani yako Mungu ameweka mambo, ndani yako ameweka vitu. Alafu sikiliza, Daudi akaandika katika kitabu cha Zaburi. Napenda ile Zaburi ya 139. Zaburi ya 139 mstari wa 13. Hebu sikiliza hapa. Nasoma ile habari njema, Kiswahili cha kisasa. Anasema, wewe umeniumba mwili wangu wote, ulinitengeneza tumboni mwa mama yangu, na kusifu nimefanywa kwa namna ya ajabu, matendo yako ni ya ajabu, wewe unanijua kabisa kabisa. Umbo langu halikufichika kwako, nilipotungwa kwa siri na kwa ustadi ndani ya dunia. Wewe uliniona hata kabla sijazaliwa. Biblia inasema uliniona kabla sijazaliwa. Uliandika kila kitu kitabuni mwako, siku zangu zote ulizipanga, hata kwa kuwako ile ya kwanza. Zaburi, wale wanaoandika ni Zaburi 139 fungu la 13 hadi 16. Biblia inasema wewe uliniona kabla sijazaliwa, uliandika mambo yangu yote ndani yako, nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu, kwa namna ya kutisha. Na anasema wewe unanifahamu kabisa kabisa. Let me tell you my friends, sikiliza, wewe haufanani na mtu mwingine yoyote. Asikudanganye mtu akwambia nimekufananisha hivi, wewe mdada ni kama wapi bwana wewe, acha kunifananisha na watu bwana wewe. Wewe ni unique, wewe ni mtu wa pekee, wewe ni mtu usiye wa kawaida, haufanani na yeyote. Na ndiyo maana fingerprints zako hazifanani na mtu yeyote duniani, regardless how many we are. We are about 7 billion people, but everybody is unique. Hallelujah. Wote mnasoma degree moja, wote mna mwalimu mmoja, wote mnaweza mkapata sawa kabisa na matokeo yakawa sawa, lakini ninyi ni watu wawili tofauti, wenye destiny tofauti, wenye potential tofauti, wenye mawazo tofauti. Na ndio maana ninakuambia usipende kuiga mambo ya watu, mwambie Bwana akupe vya kwako. Wapenzi wa Bwana, Bwana asifiwe. Mungu amekupa, ameweka ndani yako, amewekeza ndani yako vitu vya pekee. Ninyi bado ni vijana, you still have a future, you still have the days to go, you still have years to go. Umeshakaa wewe mwenyewe na ukajianalyze kwamba hivi ninaweza kufanya nini hasa. Wengine wamepewa miguu wanacheza mpira and they earn a lot of money. Wengine wamepewa mdomo kama wale wakina Trevor. Nani anamfahamu Trevor? Yule stand comedian yule wa South Africa. Nani anamfahamu Trevor? Ah, nyie acheni kuzingua bwana. Ina maana mfahamu haya mambo. Yule jamaa. Haya, nani anamfahamu Omondi wa Kenya? Omondi wa Kenya. Yeah. Omondi ni mchekeshaji, sivyo? Haya, hapa kwetu tuko na local comedian wetu hapa. Wakina nani? You can name them. Wakina nani? Eh? Akina Joti na nani mwingine? Habari gani? Habari gani? Kuna huyu jamaa huyo anawekwa kwenye mabasi sana, anaitwa nani? Ah, wachana na wakina Joti, achana na wakina Joti, kuna mwingine. Eh? Mkojani. Sasa Mkojani anatumia miguu au anatumia mdomo? Aha. Potential Mungu aliyompa ni mdomo. Lakini wakati habari gani ya kina Samatta? Habari gani ya kina Mo Salah? Hawa wanatumia mdomo au wanatumia miguu? Lakini kuna wale wanaotumia vidole. Kuna wale wanaotumia mikono yao. Ninazungumza na mtu fulani hapa ambaye haujui tu kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Mwingine anazungumza tu kwa kalamu na anaandika stories, anaandika vitabu, anaandika riwaya, anaandika magazeti, anaandika makala. Ninazungumza na mtu fulani jioni ya leo hapa. Ninazungumza na mtu fulani jioni ya leo hapa. Haleluya. Mungu ameweka potentials ndani yako. Kuna kitu amekiweka ndani yako. Inategemea utakitumiaje. Wapenzi wa Bwana, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wengine wamepewa tu kudesign. Wengine wamepewa tu kudesign. Kudesign majengo, wengine wamepewa kudesign nguo. Hatufanani. The world is so vast. Pale nje kuna mambo mengi sana makubwa. Kuna vitu vingi sana. Kuna idea nyingi ambazo wewe bado hujazitumia. Yaani ukikaa hivi na ukawaza mambo, ukawaza biashara, ukawaza kitu cha kufanya, ukawaza namna ya kutenda, utashangaa mambo yalivyo mengi na makubwa ambayo hata wengine hawajawahi kuwaza na kufikiri. Rafiki yangu Pastor Mbaga, yeye ni counselor. Hata mimi nafanya counseling, ila siipendi sana kwa sababu Pastor Mbaga yeye watu wanaenda kwake kulia tu. Unajua counseling ni kulia. Pastor, nimeachwa. Boyfriend wangu ameniacha, siku hizi anipigii simu tena. Basi analia na anamwambia hey, lia kabisa, na analia. Na ndio anatibiwa hivi. Just imagine. Tabu ni kwamba counseling huko Afrika bado haijaanza kulipa sana. Lakini nchi kama za huko Ulaya counseling iko katika kila mahali. Hata vioni hapa si wapo counselors. Huku kibongobongo huku ndio wachungaji wanasema, Pastor, nataka unishauri. Alafu unamshauri masaa matatu. Hakuachii hata maji, hata buku ya maji. Potential. Potential. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna namna kuu kama nne hivi ama tano za namna Za namna ya kuibua ama ya kuibua uwezo wa Mungu uliolala ndani yako. Yaani ninyi hapa kila mmoja, kila mtu ana kitu Mungu amempa. Kila mtu hapa kuna kitu Mungu amempa. Na kile Mungu alichokupa ni hitaji la mwingine. Na Mungu alivyotuumba, ametuumba kwa kutegemeana. Yaani tumeumbwa kwa kutegemea mwingine. Yaani wewe peke yako hauwezi kujitosheleza. Ndio maana hata uwe profesa wa planning kwenye chuo hiki, yani yule nguli kabisa chuoni hapa, yule profesa mkubwa ambaye hata serikali na Tanzania inamtegemea katika mambo ya planning, katika mambo ya uchumi, saa ikifika ya kula chakula haingii library kuchukua limoja ya libuku akalila. Mmenipata? Yaani hata usome kiasi gani huwezi kula projector. Yaani huwezi kumega kompyuta na kusema huu ni mkate nile. Utakula kitumbua, chapati, supu, utakula mchicha, utakula wali maharage uliolimwa na mtu wa darasa la 7 ambaye hata kusoma huenda hajui. Unaona tunavyotegemeana? Unaona tunavyotegemeana katika jina la Yesu. Tuko pamoja katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa wewe huwezi kujua, wewe huwezi kujidai kwamba mimi bwana, mimi msomi, mimi ni dokta, ninatibu. Wewe ukiugua nitakuja nitakupasua, nitatoa maini, nitaweka pembeni, nitatoa moyo, nitaweka kwenye sahani. Sawa. Saa ya chakula ikifika huwezi kula drip bro. Dokta, huwezi kula bandage. Lazima uagize pilau au wali mboga mboga. Mboga mboga hizo zimepetishwa na mama mjasiriamali za 500 500. Tunaishi kwa kutegemeana. Bwana Yesu asifiwe. Na hizi potential ulizo nazo zinamfaa mwingine na za mwingine zinakufaa wewe, na hivyo ndivyo maisha Mungu alivyoyapanga. Huwezi kuwa fundi wa kila kitu. Huwezi kuwa fundi wa nguo wakati huo huo uwe fundi wa kompyuta, wakati huo huo uwe fundi wa gari, wakati huo huo uwe mtu wa saluni, wakati huo huo. Yaani haiwezekani maisha haya. Wakati huo huo uwe mhubiri kama mimi, hapo wakati huo huo tena uwe mwalimu, wakati huo huo uwe fundi viatu. Huwezi kuwa hivyo. Mungu ameweka kila mtu amempatia cha kwake, na hicho kitu kiko ndani yako. Yaani kuna potential fulani Mungu ameziweka ndani yako, kuna vitu ameviwekeza ndani yako. Na Watanzania tusijihisi watu duni, tusijihisi watu wasioweza. Tunaweza katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndani yako iko potential ambayo lazima iamshwe. Tunaiamshaje? Namba 1, maombi na kazi. Maombi hayatoshi peke yake. Yaani usiwezi kusema mimi naomba asubuhi na jioni. Sikiliza, Biblia inasemaje? Mathayo 7 fungu la 7. Mathayo 7:7, nataka tuione hapa Mathayo 7. Mathayo 7. Mathayo 7:7 anasema hivi: ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni mlango nanyi mtafunguliwa. Sasa tunaposema tuombe, na sisi Wakristo tuna changamoto kubwa sana katika maombi, kwa sababu tumetumia maombi kama ndiyo yote. Yesu hasemi tu ombeni nanyi mtapewa, hapana. Anaanza kwa kusema ombeni nanyi mtapewa, alafu anapomaliza kuomba anasema fanyeni nini? Tafuteni. Ukishamaliza kupiga magoti kuomba, nyanyuka, pambana, nenda katafute. Na katika kutafuta, bisha milango. Hata milango mingine haijafungwa, isukume, utaingia. Maombi hayatoshi peke yake. Take action. After praying, take action. Maombi na kazi, sala na kazi.
Na moja ya changamoto kubwa sana katika ulimwengu wa Kikristo leo ni watu wanaotegemea maombi wasipofanya kazi, wanaotegemea maombi bila kubisha mlango, wanaotegemea maombi bila kuattempt anything. This is wrong equation of prayers. Kama tunaomba lazima maombi yale yaende na vitendo. Kama unataka kuamsha uwezo ulio ndani yako, mwambie Mungu, ninataka nifanikiwe katika biashara. Na ukimaliza kufanya hapo, nenda kauze ubuyu. Ukimaliza hapo, nenda kauze vocha. Ukimaliza hapo, nenda M-Pesa. Ukimaliza hapo, nenda kafanye jambo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kuna mambo mengine hata uombe usiku mzima, nataka kuambia wallahi, katika jina la Yesu hutapata. Wewe kama unajidai uchizi wa kiroho, leo nenda pale domu kwako, weka sahani, weka kikombe, piga magoti, mwambie Mungu, katika jina la Yesu, nikisema amina, pilau, chipsi ziwe zimejaa katika meza, chai katika jina la Yesu. Oh, katika jina la Yesu ninaomba ushushe mikate katika jina la Yesu, ninaomba ushushe juisi ya Azam Cola katika jina. Wewe utapiga mpaka asubuhi, nataka kuambia hutapata. Mungu ana namna yake ya kutenda. Ukishaomba mvua zinanyesha, nenda kalime. Ukishaomba biashara zinafunguliwa, nenda kafanye. Ukishaomba shule zimefunguliwa, nenda kasome. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo namna kazi inavyokwenda. Ninazungumza na mtu hapa jioni ya leo. Nazungumza na mtu hapa jioni ya leo. Wewe unataka kufaulu darasani, ndio, nenda. Unataka kufaulu, nenda kamsikilize mwalimu. Uwezo wa Mungu unapitia humo katika namna, katika course of action, katika namna ya kutenda mambo. Uwezo wa Mungu unapitia. Wewe unataka kuwa kiongozi, haujawahi kuongoza, haujawahi kuongoza hata kundi la sisimizi. How can you lead? Hujawahi kuongoza hata kundi la nzi. Je, tunasema nataka kuwa rais wa nchi. Wewe. Acha kusumbua watu bana. Katika maisha ya maendeleo, one block inajenga block nyingine. Hatua moja inaweka hatua ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ile hatua ya kwanza itakupa uzoefu wa hatua ya pili. Na ndio maana nawaambia hivi, hauwezi kupewa milioni 200 kabla hujapewa milioni 100, na hauwezi kupewa milioni 100 kabla hujapewa milioni 50, na hauwezi kupewa milioni 50 kabla hujapewa milioni 20, na hauwezi kupata milioni 20 kabla hujapewa milioni 10, na hauwezi kupata milioni 10 kabla hujapewa milioni 5, na milioni 5 huwezi kuzipata kabla hujapata milioni 2, na huwezi kupata milioni 2 kabla hujapata 500,000, na 500,000 huwezi kupata kama umeshindwa kumanage 500. Jina la Bwana litukuzwe. Hivi kwa mfano wewe ulioko hapa, wewe buku jero tu, buku jero tu. Buku jero tu unashindwa kuimanage. Kwanza unapewa tu, ukipewa bumu tu la 600,000. Bumu tu ya 600,000 umepata pa kutoka loan board. Wiki haikatizi. Vijiwe vyote vitakufahamu hapa. Wiki haikatizi. Sasa wewe niambie 600,000 tu imekushinda kumanage. Milioni 20 tutapumua mjini hapa. Hapa tutakaa tauni hapa. Si tutatafutana. Wewe tu tumekupa usiara tu. Usiara peke yake unataka kutuua. Usiara peke yake. Umekuwa kimbelembele. Usiara peke yake. Watu hatunywi maji. Uko kimbelembele kama tai ya mjumbe. Huo usiara. Je, ukipewa urais wa chuo? Block moja inatuongoza kwenda block ya pili. Kuna mtu ananipata hapa katika jina la Yesu? Mwambie Mungu katika kila alichokupatia akupe uwezo wa kukimanage vizuri, ili baada ya kukimanage akupatie nafasi ya kumanage vitu vikubwa. Na ndio Yesu anasema hivi, aliye mwaminifu kwa madogo atawekwa juu ya mengi, katika jina la Yesu. Haleluya. Tuishie hapo tuendelee? Tuishie hapo au tuendelee? Namba 2.
Shinda hofu. Shinda hofu. Neno usiogope limeandikwa zaidi ya mara 365 katika Biblia. Hili likiwa na maana kila siku una fungu moja linalosema usiogope. Wale waliosoma history watamkumbuka huyu rais wa Marekani aliyeongoza Marekani baada ya vita ya kwanza ya dunia, alikuwa anaitwa Theodore Roosevelt. Roosevelt akiwa rais wa Amerika baada ya mtikisiko mkubwa wa kiuchumi, ndiye aliyesema behind every successful man there is a woman. Msemo wake mwingine aliyousema, alisema if there is something to fear, it is fear itself. Kama kuna kitu cha kuogopa ni hofu yenyewe. By this time ninyi mmeshakuwa watu wa vyuo. With the internet mnaelewa dunia inavyokwenda. Ukiona bongo hapakulipi, nenda kwingine. Dunia siku hizi ni kijiji. Tunatamani kuona vijana wa Kitanzania katika mitaa ya Ujerumani, katika mitaa ya Uingereza, katika mitaa ya Marekani, kwenye mitaa ya Jamaica, kwenye mitaa ya Canada. Tunatamani kuwaona vijana wa Kitanzania. Usiogope, shida yetu ni woga. Kwamba hivi kweli mimi nayetoka kijijini, kijiji kule Bariadi, Langa la Bilili kule, Chobisi kule za Chobisi kule za Musoma kule Roche, Chobisi za Musoma kule Roche chini kule, unatoka Utege kutoka Minigo, toka vijiji vya Nyanda kule chini kabisa kule kusini, kutoka Masasi na Mtumbo huko ndani huko. Sema hivi kweli mimi naweza kusomea, network yangu inaweza ikasomea Canada? Ndio, inaweza. Shinda hofu, inawezekana. Ondoa hofu. Mwingine anasema hivi, habari gani kama nitashindwa? Ukishindwa itashindaje? Hebu sikiliza, kuna story naipenda hii story. Hebu sikilizeni, nilitumiwa zamani sana. This is story. Shinda hofu, shinda hofu. Sikiliza. Sikiliza. It's a story. Wengine wenu nafikiri mlipata kutoka kwenye WhatsApp. Sikiliza hivi. Sikiliza, nasema hivi, Bill Gates aliandaa usaili mkubwa kwa ajili ya kumpata meneja mpya. Wakatokea watahiniwa 5,000 na wakawekwa kwenye ukumbi mmoja. Mmoja wa watahiniwa hao ni Onyango, Mkenya anayeishi Marekani. Bill Gates akawashukuru watu wote waliojitokeza na akasema, kama kuna mtu hajui programu ya Java tafadhali aondoke. Watu 2,000 wakaondoka. Onyango akawaza, ni kweli sijui Java, lakini nikibakia nitakuwa nimepoteza nini? Ngoja nijaribu. Akasalia. Bill Gates akasema, kama kuna mtu hana uzoefu wa kuongoza watu zaidi ya 100 tafadhali ondoka. Watu 2,000 wakaondoka. Onyango akawaza, ni kweli sijawahi kuongoza, kuwa kiongozi hata wa mtu mmoja zaidi ya kujiongoza mwenyewe, lakini nikiendelea kubaki nitakosa nini? Je, kitanitokea nini nikibakia tena? Akabaki. Onyango amesalia. Bill Gates akasema, kama unajijua elimu yako hata diploma ya utawala huna, tafadhali ondoka. Watu 500 wakaondoka. Onyango akawaza tena, elimu yangu ni darasa la 7, lakini nikiendelea kubakia nitakosa nini? Akaendelea kubakia ndani ya chumba. Mwishowe Bill Gates akasema, kama hujui lugha ya Kiserbia kwa ufasaha, tafadhali ondoka. Watu 498 wakaondoka. Onyango akiwaza, hiyo lugha hata kuisikia sijawahi kuisikia hata neno moja, silijui. Kwani nikibakia nitakosa nini? Akaamua kubakia na akajikuta wamebakia watu wangapi? Wawili. Bill Gates akawasogelea na kuwaambia, hatimaye nimewapata watu niliokuwa nawatafuta, watu pekee wenye uzoefu na elimu ninayotaka, na vile vile mnajua kuongea lugha ya Kiserbia. Tafadhali sitaki kuwasikia mkiongea lugha hiyo, maana naichukia.
Sasa Onyango kwa woga akamnong'oneza mwenzie. Ambia, heshima kwako ndugu yangu, unazo sifa zote hizo, hongera kwa kufaulu. Mwenzake akajibu, sina hata sifa moja, nimekomaa tu. Woga wako ndio hasara yako. Ndio maana nikakwambia mchawi wa mambo yako sio bibi yako, sio shangazi yako, sio mama yako mdogo, ni wewe mwenyewe. Shinda hofu. Kuna potential, kuna uwezo ulioko ndani yako, lakini hofu inaikandamiza. Hofu inakandamiza ule uwezo ulioko ndani yako. Mungu na akakupe kushinda hofu jioni ya leo. Mungu na akakupe kushinda hofu jioni ya leo. Twende. Tuishie hapo ama tuendelee kidogo? Ngoja tuendelee kidogo. Uwe na imani. Imani na matumaini. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Waibrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyowezekana. Matumaini yanalipa. Poteza kila kitu duniani, poteza kila kitu, usipoteze matumaini, kwa sababu matumaini yatakufanya ukose leo, lakini uwe na matumaini kesho itakuwa bora kuliko leo. Ninaupenda wakulima. Wakulima mvua mwaka huu hazinyeshi, lakini mwakani tena yuko shamba. Ninapenda makocha, msimu huu hawapati kombe, lakini msimu ujao wanaweka timu dimbani. Na wakihojiwa wanasema tumepoteza mchezo huu, lakini tunaamini ya kwamba msimu mpya wa ligi tutafanya bora zaidi. Matumaini, imani ya kwamba kesho itakuwa bora kuliko leo. Watu wengi sana wanashindwa kwa sababu hawana imani, wamekosa matumaini. Wewe unapata sapu tu hapa, sapu, sapu. Tena una miaka sijui 23 unapata sapu. Ndio unataka kujinyonga. Sasa ukipoteza milioni 100 wewe si utajitupa gorofani? Jikung'ute mavumbi, songa mbele na maisha, maisha yanasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Eti wewe sijui tu kama boyfriend kamekwambia bwana mimi sikutaki, mimi nakuona unanizingua na nini na nini. Eti ndio unajiliza, achana nao. Kwanza hakana hela yako, hata idea hakana. Waka boyfriend hapa kamipango kata kusumbua sumbua nini? Eti unaona unasema nataka kwenda kunywa vidonge na kufa. Wewe ufe, ufe. Wewe ufe wakati wenzako ukifa wanakula pilau kwanza. Mchungaji mwenyewe au paroko kabla ya kwenda kuzika kule kwanza anaingizwa kwenye chumba, anakata alafu ndio anakwenda kuzika. Acha kupoteza. Hawa na kwaya walikuwa wanapiga step hao rafiki zangu Katoliki na hawa Sabato walikuwa wanaimba hapa. Kabla ya kuimba pale makaburini wanaimba, oh, tutaonana tena, tutaonana, tutaonana. Kwanza kuna saa watu hawalii wala wanakula. Sahani za pilau zinapita, maji ya uhai yanakwenda na kurudi, soda mbili mbili zinakwenda. Ndio baadaye unakuta oh, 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 wewe usizinguliwe eti sijui mahusiano yameshindikana. Watu nakwambia ulimwengu uko pale, uko nje kule. Na sio wabongo tu, wako wa China, wako wa Kenya, wako wazungu, wako Waarabu. We kijana unasumbuliwa na binti mmoja tu hapa eti anakusumbua. Oh, mimi sikutaki, mimi nakuona una issue na nini, na nimwambie sawa sina issue na wewe tembea, chapa lapa. Chapa mwendo. Mungu ataleta mwingine tena aliye bora kuliko wewe. Haleluya. Katika jina la Yesu Bwana asifiwe. Kuna potential fulani ziko ndani yako, kuna potential fulani ziko Bwana anataka zitokeze. Na ukiona unapitia ugumu, Bwana anataka kitu fulani bora kitokee ndani yako. Anataka kupima uvumilivu wako.
Anataka upitie mapito fulani ili kitu fulani kitokeze kilicho bora. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. If you get scared with these small, small things, how will you stand withstand bigger things? Hauwezi kusimama dhidi ya mavitu makubwa. We kama hasara tu ya buku 10, hasara tu ya buku, unataka kunyonga mtu. Hasara ndogo tunataka kunyonga mtu. Habari gani ukipata hasara kubwa? Challenge moja inakuandaa kwa challenge nyingine. Ni lazima uwe na imani, ni lazima uwe na moyo mgumu, ni lazima uwe na ngozi ngumu ya kustahimili majaribu, ya kustahimili criticism. Sijui kama tutapata nafasi kesho au kesho kutwa kuangalia namna ya kupambana na kukosolewa. Kama tutapata nafasi tutaangalia hili. Kupambana na wakosoaji. Kwa sababu lazima ukosolewe. Wewe ni nani usikosolewe? Kwa sababu tunawaza tofauti na ndio maana tuko tofauti. Usifikiri watu wote wanapenda watu warefu. Heo, mimi napenda mtu giant, giant, unataka fundi umeme. Giant wa wapi? Waenda wapi? Warefu watakuwa na fix projector huko na nini, watu warefu. Sio watu wote unafikiri wanataka watu warefu. Au unafikiri watu wote wako interested na watu weupe? Hata mwingine atasema, huyu bwana mweupe wake utafikiri papai sijui vitu gani. Sawa, wewe ndivyo unavyoona. Kuna wengine wanamzimikia huyo. Sasa wewe unakuwa criticized, unakata tamaa. Mimi ndivyo watu wanafiki, wanafiki. Sijui kama tutapata nafasi ya kuangalia pia. Naomba Mungu tupate nafasi ya kuangalia baadhi ya haya mambo kwa haraka haraka. Namna ya kuishi na jamii yako. Kuna watu wanajitenga tenga tu, wanapenda kuwa na vitu vyao wenyewe wenyewe tu, wenyewe wenyewe. Sikiliza, baraka za watu zinapita mikononi mwa watu. Baraka zako zinapita mikononi mwa watu. Jichanganye. Jichanganye dada, jichanganye kaka. Michongo inapita kwa watu, ongea na watu upate viatu. Oh, mimi bwana, watu ni wanafiki, watu ni wambea sana. Sasa watu wasio wambea, wao unataka waongee nini? Ukiona watu wanakuongea wamekukubali. Ukiona unaongelewa watu wamekukubali. Haleluya. Yaani ukiona Voda wanauza MB kwa sababu ya issue zako, piga magoti mwambie Yesu asante, asante. Kumbe hata mimi naweza kujadiliwa hivi, kumbe naweza kuingia kwenye ajenda hivi, kumbe kuna watu pia wananitazama. Oh, haleluya. Kama unanipata usinipungie mkono katika jina la Yesu. Wewe ni nani usikosolewe? Wewe ni nani usikosolewe? Mungu mwenyewe alipata mpinzani. Mungu mwenyewe, God himself, alipata mpinzani, mkosoaji anaitwa Lucifer. Sasa kama Mungu anapata mpinzani na uwezo wote uko mkononi mwake, wewe jamaa unayegongea chipsi kavu, wewe usipigwe, wewe ni nani? Weka imani, weka matumaini, kwa sababu ngoja nikwambie kitu, watu hautapendwa na watu wote na hautachukiwa na watu wote. This is the fact that I want you to go with it tonight. You will not be loved by all, but you will not be hated by all. Kwa sababu ndivyo ulimwengu ulivyo. Hakuna wote watakao kuchukia na hakuna wote watakao kupenda, kwa sababu hata sukari haipendwi na kila mtu. Sifikiri kila mtu anapenda sukari. Watu wanaougua kisukari unafikiri wanafurahia kuiona sukari? Sababu hii kitu italetea matatizo hii. Weka mbali na watoto. Sio kila kitu, sio kila mtu anapendwa na kila mtu. Jifunze kuchukuliana na watu wanavyokutafsiri. Jichanganye. Unakosa vitu kwa sababu ya kutojichanganya. Oh, unajua huko nyumbani kwetu mimi peke peke yangu na nini na wewe sikiliza, baba yako hayuko na network, baba yako itaisha, jenga ya kwako. Jenga social capital yako mwenyewe. Tuangalie siku nyingine. Ilikuwa inaitwa mchepuko. Tunarudi njia kuu. Uwezo wa Mungu ndani yako. Namba ngapi tunakwenda? Namba 4, huenda tutaishia hapa. Tutaishia hapa. Usikate tamaa. Never ever give up. Never ever give up. Daudi akasema, Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Usikate tamaa. Na moja ya silaha kubwa anayoitumia shetani ni kuwakatisha watu tamaa. Ukitaka kufa, kata tamaa. Kamwe usiruhusu kukata tamaa kuingia katika moyo wako. Usiwezi, usiruhusu pia hata watu kukatisha tamaa, kwa sababu kukata tamaa kunaambukiza. Yaani kunaambukiza. Ukikaa na watu waliokata tamaa watakuambukiza kukata tamaa. Na ni wataalamu na wana fact za kukata tamaa. Fulani alijaribu akakosa, fulani alijaribu akakosa, fulani alijaribu akakosa. Anakuwekea listi. Unajua tena yule alivyokipanga, alijaribu hivyo utaweza. Mwambie ni yeye. Mimi ni wa level nyingine. Katika jina la Yesu, haleluya. Never ever give up. Alafu harakisha, namba 5, tunakwenda kwa haraka. Harakisha kuweka kwenye vitendo. Harakisha. Ukipata wazo, strike right there. Kwa sababu wazo lako leo linaweza kuwa bora, lakini kesho lisiwe bora. Wazo bora la leo, kesho linaweza lisiwe bora. Ninyi wengi mmezaliwa huenda kipindi cha digital, lakini zamani, lakini hata wengine hapa. Zamani tulikuwa na zile kamera za kuvuta na zile za mkanda. Sasa hebu fikiria vile viwanda vilivyokuwa vinatoa zile filamu za Kodak na Konica. Leo vinafanya kazi gani? Wazo bora la jana sio wazo bora la kesho, na wazo bora la leo sio wazo bora la kesho kutwa, kwa sababu kila siku kuna ugunduzi mpya, kila siku kuna tafiti mpya, kila siku vitu vipya vinazaliwa. Kwa ukipata wazo lako usikae nalo ukafikiri watu wengine hawawazi, litakuja kufunikwa na wazo lililo bora zaidi. Na ndio Martin Luther akasema kama huwezi kupaa kimbia, kama huwezi kukimbia tembea, kama huwezi kutembea tambaa. Hakikisha katika kila jambo unalolifanya unasonga wapi? Mbele. Unaweza kaidia fulani kaweke kwenye vitendo haraka. Mwisho kabisa, tuna nguvu ipitayo nguvu zote, na nguvu hii ipitayo kila nguvu si nyingine, ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Yule Roho Mtakatifu akikaa ndani yako, uwezo wa Mungu unatokea. Warumi sura ya 8 mstari wa 11. Warumi sura ya 8 mstari wa 11. Tusome hapa Warumi sura ya 8 mstari wa 11. Sikiliza hiki. Warumi sura ya 8 mstari wa 11. Anasema, ikiwa Roho wa Mungu aliyemfufua Kristo kutoka kwa wafu anaishi ndani yenu, huyo aliyemfufua Kristo kutoka kwa wafu ataipa uhai miili yenu yenye hali ya kufa. Atafanya hivyo kwa njia ya Roho wake anayekaa ndani yenu. Uwezo mkubwa upitao uwezo wote ni Roho wa Mungu anayekaa ndani yetu. Huyu Roho akikaa ndani yetu, ule uwezo uliokufa utafufuliwa tena. Ile nguvu iliyodumaa itaamshwa tena. Ile ari iliyosinyaa itaibuka tena. Ule uwezo ambao umepotea utarejeshwa tena. Yale matumaini ambayo hayapo yatakuja tena. Jioni ya leo ni nani anasema, mchungaji, natamani nguvu hii itakayoamsha nguvu nyingine zote katika maisha yangu? Simama tunapoomba. Simama tunapoomba. Yesu Kristo, Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, tumegundua ndani yetu ziko potential, iko nguvu, iko hazina ulioiweka toka kuumbwa misingi ya ulimwengu, lakini potential hizo hatujazitumia. Jioni ya leo umetukumbusha ya kwamba kuna nguvu iliyoko ndani yetu, lakini umetuwekea nguvu kubwa zaidi ya Roho Mtakatifu. Yule Roho wako aliyemfufua Yesu katika wafu Akikaa ndani yetu atafufua kila uwezo uliokufa. Bwana, ninaomba mikutano hii ya makambi 2022 ikafufue uwezo uliodumaa kwa mtu fulani hapa. Neema yako izidio neema zote, ikawe baraka na ushindi katika Kristo Yesu Bwana. Amen. Mungu awabariki sana.